Mbili, alafu tatu, makofi mengi sana.
Ni uzinduzi wa hospitali ya Arafa ambayo inapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam maeneo ya Tegeta kwa Ndevu. Unapofika tu hapa Tegeta kwa Ndevu, unaweza ukauliza kwamba hospitali ya Arafa iko wapi, na ndipo mahali ambapo utaweza kuelekezwa, kwani ni hatua chache tu kwa kutembea na miguu, ni dakika chache sana, dakika kama 2-3 utaweza kufika hapo hospitalini, unaweza kupata huduma sahihi. Ni hospitali nzuri kiukweli, kwa sababu imekuwa na ushuhuda, kwani wengi wameweza kuponywa hapa mahali ambapo wengi wameweza kupokea matibabu sahihi. Ni hospitali ambayo inajali mtu, inajali afya ya mtu kuliko pesa. Kwa hiyo unapofika hapo utapokelewa kwa upendo, madaktari wako vizuri, masaa 24 hospitali hii iko open kabisa, unaweza kujipatia huduma sahihi. Karibu uweze kupata matibabu ambayo ukiwa na ugonjwa wote unaweza kupata matibabu mahali hapa, ni mahali sahihi sana. Hospitali iko hapa Tegeta, mitaa ya kwa Ndevu. Unaweza kupata huduma sahihi popote ulipo. Karibu katika hospitali hii ya Arafa Hospital.
Tutakuwa na ratiba fupi sana kwa sababu tukio la leo ni la ufunguzi. Kwa hiyo kwa kuanza, ningeomba tuanze na Mungu na tumuombe mchungaji atafungulia kwa maombi, lakini pia
Tutafungua kwa maombi 20 mstari wa 5 unasema ya kwamba nyumba mpya lazima iweke wakfu kwa Bwana, wakfu kwa maombi. Tutaomba. Mungu Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa ni Alfa mwanzo, Omega mwisho. Baba, jengo hili ambalo zimezinduliwa leo tunaliweka wakfu kwako Baba. Tunavunja kila roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaitakasa jengo hili kwa damu yako Baba. Tunaombea Bwana Mfalme na Mwokozi Mungu, mafanikio mema Bwana ikapatikane Bwana katika jengo hili pamoja na wafanyakazi wote Bwana Mfalme na Mwokozi Mungu, watakapomiliki mahali hapa Bwana, baraka zako Mungu zionekane. Tunavunja kila nguvu zote za kichawi, tunavunja kila nguvu zote za upinzani, tunazifunga katika jina la Yesu. Baba, tunakabidhi Mungu hata kipindi ambacho kinachoendelea Bwana, tunakabidhi mikononi mwako Mungu. Anza pamoja nasi Mtakatifu, na umalize pamoja nasi Baba, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اقض حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم اقض كل حاجاتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا كل خير من كل بلاء يا رب العالمين. وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر وعذاب الحرام يوم القيامة. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ingia kwenye utambulisho na mkurugenzi wa Arafa, naomba ukaribie kwa ajili ya zoezi hilo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tunawakaribisha wote mlioacha shughuli zenu na kutuhudhuria. Tunafurahi sana, yaani tuna furaha sana. Nawashukuru sana kwa kuja na Mungu aendelee kuwabariki kwa muda wenu mliojitolea. Kwanza kabisa naomba nimtambulishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo, na mwenyekiti, naomba usimame.
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ya serikali, sisi kama viongozi ambao tuko huku na wananchi tunatambua uwepo wa hospitali ya Arafa, na Arafa sio ngeni, ni ngeni jengo hili. Nafikiri hata ninyi ni mashahidi, wale wenyeji kama huyu mheshimiwa, kwa sababu yuko hapa akitumika muda mrefu akisimamiwa na mkurugenzi wa Arafa.
Tunatambua uwepo wa hospitali ya Arafa mahali hapa ndani ya mtaa wa Wazo. Inatoa huduma wanaojiweza na wasiojiweza, hata kwa mwaliko huyu wanakwenda Arafa tunasikilizwa, hana hela, unajua mtu anaandika, anatoa ahadi, wanaojiweza na wasiokuwa na uwezo. Kuna wapo wanaotumia bima, kuna ambao hawana uwezo wa nini, wa bima. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa serikali tunafurahi sana kupata wadau kama hawa ambao wana uwezo au upeo wa kuweza kutoa huduma kwenye maeneo kama haya ya jamii, na baadhi ya watu wengine wapo ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu vipaji vya kuweza kutoa huduma. Kuna madaktari, kuna manesi, wapo wamepata ajira katika eneo hili, na imani wako wengi, ingali sina takwimu yao, lakini nikiangalia tu kwa hesabu ya haraka haraka wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo wenye uwezo, wenye focus kama ya huyu mama, tunawakaribisha kwenye mtaa wa Wazo, muje muwekeze, muje mtoe huduma mbalimbali kulingana na professional ulionayo. Baada ya kusema hayo machache, na wapendeni nyote, karibuni sana mtaa wa Wazo. Mimi nipo tayari kuwalinda, iwe usiku iwe mchana. Naomba kuwasilisha.
Naomba nitambue uwepo wa daktari wangu mkuu Dr. Miluni.
Jamani, habari za mchana. Kama nilivyotambulishwa, kwa jina naitwa Miluni, ni mtaalamu na tumekuwa tukishirikiana na mkurugenzi kwa siku nyingi. Nadhani kuna wengine mnanifahamu, tumeshakutana. Asanteni sana.
Naomba nitambue uwepo wa maafisa wangu wa benki.
Habari za mchana. Tumefarijika sana sana, tumeendelea kufarijika kwa sababu ya matokeo ambayo yanaendelea kupatikana kwa namna ambavyo wanakuwa wakifanya. Kwa hiyo hizi hatua kimsingi tunakuwa na sisi tunafarijika sana kwa sababu tunaona, unajua ni kama mzazi vile ambavyo anakuwa ame.
Wafanyakazi wangu, naomba mpite huko mbele watu wawatambue.
Jamani, staff wote wa Arafa.
Kama unavyowaona na mwingine yuko pale ofisini wamemwangalia. Kama wawili hawapo. Mmoja kwenye fomu mwingine anatafuta. Hao ndio wanangu jamani. Mimi ni mzazi, kwa hiyo hao ni watoto wangu, nimeishi nao miaka mingi. Kwa hiyo naomba mwatambue, kuna madaktari wa maabara, kuna madaktari wa kawaida, kuna manesi, wote familia yangu.
Inshallah. Amin.
Da Fatuma, tunakopata huduma ya kununua dawa utaona. Amewaangusha mama, kwa sababu yeye hawezi kuongea sana, kwa hiyo naomba nitambue uwepo wa majirani zangu jamani.
Majirani, majirani.
Majirani.
Majirani, majirani wa kwanza ni mkono.
Hongera mama. Asante mama. Hawa ni majirani zangu kule ninakotoka, na hapa tena watakuwa majirani zangu kwa sababu tuko karibu, sijaenda mbali sana. Ni baadhi tu, na wengine wako njiani wanakuja. Nashukuru sana.
Watoto mwaita watoto.
Mwanangu jamani. Mwanangu. Uwepo wa shemeji yangu. Baba jirani, naomba usimame usalimie wageni. Jamani, kuna walioongozana na mwenyekiti wako ofisi moja, naomba nao wasalimie wageni. Nina vijana wangu wa hamasa, naomba msogee msalimie wageni.
Nashukuru kwa kuja kutusikiliza. Karibuni sana.
Naomba msalimie wageni. Ni wakilishi kutoka msikiti wa Kibaoni. Tunashirikiana nao kwa hali zote katika maombi. Tuko pamoja sana. Pamoja mimi ni Mkristo, lakini tunashirikiana na misikiti yote hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ni washauri wangu jamani. Asanteni sana.
Asante sana mtu ambaye ana ujuzi wa kufanya hilo zoezi, tunamkaribisha. Asante sana kwa ajili ya ufunguzi pia. Asante sana. Jamani, wale wa hamasa wapo kweli? Haya, twende juu, twende juu, twende juu. Shuka baba, 1, 2, 3. Naomba makofi. Asante sana. Basi zitaandaliwa. Asifiwe. Kwa hiyo tutaomba tutakayemtaja atakuja kwa ajili ya kuwakilisha ili kufupisha zoezi la keki. Kwa nilikuwa naomba wa kwanza kula awe ni mgeni rasmi, tunakukaribisha kwa ajili ya keki. Mheshimiwa, karibu. Makofi jamani. Asante sana. Haya, atapatia hospitali ya Arafa. Jamani, makofi hamna huko.